Wishes.
Well, good news right there. On a sad note now, residents of Naivasha town are trying to come to terms after a middle-aged woman killed her four children aged between 8 and 2 years through poisoning. The bodies of the four minors were found locked in their house near Naivasha High School on Saturday afternoon before police were called in. It's alleged that their mother, who has since been arrested, poisoned the three girls and one boy on Friday evening before fleeing to the neighboring Kayole estate.
Since the coronavirus pandemic hit home, it has exposed us to the good, the bad, and the ugly side of humanity. Naivasha town woke up to the ugly side of humanity yesterday after a woman was placed in police custody for allegedly poisoning her four children and locking them up in her house before fleeing to a neighboring estate.
Na mambo haya ni ya kuhuzunisha sana. Hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana wa Naivasha, kwa sababu ni kitu tumekaa sana hatujasikia mambo kama haya.
The bodies of the three girls and a boy were retrieved yesterday by police officers who were called to the scene of crime by the suspect's brother, Jackson Kimani.
Sasa akaniambia nikuje, nikikuja nikifungua nyumba nitajua ni nini, lakini kwa sababu nilikuwa nimeona kwa group, ndio ni maana nikasema niende nikuje na polisi. Ndio tukakuja na polisi na tukahakikisha ni kweli alikuwa amewaua.
The motive behind the act is not yet known.
Tujajua kiini chake ni nini, lakini ni kitu ambayo imetushtua sana, sababu hatukuwa tumegundua ama tumekuwa na dalili ya shida yoyote. Hata jana hakukuwa na shida yoyote.
Jackson, however, suspects that the hard economic times as a result of the pandemic are to blame.
Tulikuwa tunafanya na yeye kazi, lakini sasa tulikuwa tumesimama kidogo sababu ya hili janga la corona. Sasa kwa kama miezi 3.5 hatujakuwa kwa kazi. Tuseme tu labda janga kidogo kidogo, ile matatizo iko sahi. Najua hali ni gumu ya uchumi.
The act reflecting the state of families in the country, where hard economic times, job cuts and losses have led to desperation and a high rate of dependency that seems to have strained the very fabric of society. Desperation now driving some to undertake